Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kime happen. Kitu hiki bwana kidogo kimeshangaza watu kutokana na issue ambayo imetokea. So ni kwamba ni swala lile au kufuatia kwa swala la Diamond Platnumz kuwa nominated katika moja kati ya tunzo kubwa sana hapa duniani. Nazungumzia tunzo ya BET Awards, yani kutokea kule Marekani. Kuna chaneli au wadau wakubwa tu wa mziki hususan katika upande wa watu wenye asili ya Afrika, yani wale Black American au wanaitwa kwa kule mbele au Marekani wana hii channel inaitwa Black Entertainment Television. So ni BET, inazungumzia tunzo za BET kwa mwaka huu hapa 2021. Nomination au majina ambayo yatakuwa yanashindanishwa yameshatangazwa, ikiwemo jina la Diamond Platnumz limetolewa, limetangazwa pia. Atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanawania tuzo hizo katika kategori ya International Best International Act, yani msanii ambaye anafanya vizuri kutoka katika nchi za mataifa mengine ambayo yako nje ya Marekani, ambapo Diamond Platnumz bwana yupo humo ndani katika hiyo kategori ya tunzo hizo za BET akiwa anawania pamoja na wasanii wengine wakubwa tu kama vile Burna Boy kutokea Afrika, wasanii wengine kibao kutokea Ufaransa, United Kingdom wako wawili, bila kumsahau Wizkid pia kutokea Nigeria. So baada ya tunzo hizo kutangazwa, baada ya tunzo hizo majina hayo kutangazwa, Diamond akiwa msanii pekee ambaye anawakilisha upande huu hapa wa East Africa na Tanzania kwa ujumla. Mange Kimambi, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na vitu kama hivi, hususan Diamond Platnumz na watu wengine kibao, au ni mmoja kati ya wadau siku hizi wa tasnia hii hapa ya burudani. Mange bwana ameweka maoni yake kuhusiana na swala hilo, ambapo Mange ameandika kwamba bwana well deserved, yani anastahili kwa kuangalia ile listi ya BET watawapa wa Nigeria sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hii tunzo, na this is coming from a committed Diamond hater me. Yani amesema kwamba Diamond Platnumz anastahili kabisa kushinda hiyo tunzo kwa vitu ambavyo amevifanya kwa mwaka uliopita, na maneno hayo yanatoka kwa mtu ambaye anamchukia sana Diamond Platnumz, yani yeye mwenyewe Mange Kimambi. Akaendelea kusema kwamba so believe it, he deserve to win, yani amini kabisa kwamba Diamond Platnumz anastahili kushinda. Yani hapa kitu ambacho kinachozungumziwa ni kwamba Mange mwenyewe japokuwa anamchukia sana Diamond Platnumz, lakini amekiri kusema kwamba Diamond Platnumz anastahili kabisa kushinda tunzo hii. Na pia vile vile kuna kitu kingine tena akaendelea hapa Mange akasema kwamba alafu kuhusiana na Forbes mdogo wangu, kwa Afrika wala sio kwamba wanaangalia bank statements, sometimes wanaangalia lifestyle tu. Wale wasanii waliowekwa juu ukiangalia tu social media zao unaona lifestyle zao wanazoishi. Musician wa Nigeria humkuti na gari ya Japani, wako na ma G-Wagon, ma Rolls Royce, kutwa wako na designer things, mijengo yao ni ya balaa alafu sio ya kupanga. Sasa wewe mdogo wangu, mtu akiangalia Insta yako tu lifestyle yako, anahisi kabisa kwamba huna hela ndefu. Wanawake zako hata siku moja sijawahi ona wanaoingiza Chanel au LV kuwafanyia shopping. Yani hajawahi kuona, yani yeye Mange hajawahi kuona wanawake wa Diamond Platnumz anawapeleka Chanel au LV kuwafanyia shopping. Yani Chanel ni yale maduka ya designer things, yani designer clothes, yani ni zile nguo ambazo zimedesigniwa na huaga zinauzwa kwa gharama sana Chanel, na pia vile vile LV yanazungumzia Louis Vuitton.
Ni moja kati ya maduka ambayo wanauzaga vitu fashionable sana na gharama zake zinakuwaga ni za hali ya juu. Kwa mfano, ukikuta begi la kawaida linaweza likawa linauzwa 80,000, lakini ukienda katika maduka kama haya ambayo wanauza designer clothes au designer things, ukikuta begi la Louis Vuitton unaweza ukakuta linauzwa hata 800,000. So hivyo ndo the way watu wenye pesa wanapoendaga kununua vitu vyao vinakuwa vina quality ya hali ya juu na viko very fashionable. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hatujawahi kumuona akiwa amevaa vitu kama hivyo au akipeleka wanawake wake kwenda kufanya shopping hizo. Pia amezungumzia Mange Kimambi kuhusiana na aina za magari ambazo Diamond Platnumz anamiliki. Ni magari ya kawaida sana kutoka Japani, lakini ukiangalia wengine kule watu kama wa lifestyle za wasanii wa Nigeria, wao wanaendesha magari ya gharama G-Wagon, nazungumzia zile Mercedes Benz G Class ambazo ni za gharama kweli kweli na sio za Kijapani. Zile unakuta gari imetengenezwa Marekani labda au imetengenezwa Germany au sehemu nyingine. Na ma Rolls Royce na vingine kama hivyo. Hata ukicheki juzi tu hapa Davido ameshusha Rolls Royce mpya kabisa. So akaendelea Mange kwa kusema kwamba wanao hatuwaoni na maguchi wakivaa Gucci basi ni Gucci za Muna Love. Davido alikuwa anamfanyia shopping mke wake Chioma Gucci, Chanel na akamnunulia purse, yani amemnunulia pochi ile. Sasa wewe mdogo wangu ukihonga demu ni Japani tena sio ya maana. Sasa waangalie wale wa Nigeria ni balaa tupu. Sisemi kwamba uchezee pesa zako au ujibane ili ufanye hayo, ila najaribu kukuexplainia why Forbes wamekudis. Na Forbes hata wakisema wafuatiliwe Wasafi FM na TV wanakuta mtu mwingine ndio main owner kushinda wewe. Jeuri yako ya pesa bado haijaonekana, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndo unayo. So hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Mange Kimambi kwa Diamond Platnumz directly kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. So ni kwamba watu kama hawa Mange hapa mimi ninavyoona kwa jinsi mimi nikitazama kuhusiana na issue ya fedha au issue ya Diamond Platnumz kushinda tunzo, vyote vina make sense. Yani hapa ameweka hate pembeni, ameongea straight up facts. Yani hizi ni fakti mwanzo mwisho. So watu wamekuja kuweka maoni yao, kama huyu hapa Mlimani City Cash Throw amesema kwamba bwana amesema kwamba kwa maita, okay, huyu alikuja kujitangaza. Bongo Trending amesema kwamba bwana huyu dada anapinga CCM mpaka na Diamond mikono juu. P-Boy Msafi amesema kwamba Mange mwanzo kapiga mpira mwingi, kocha kafurahi, ila mwisho kwenye umalizaji ili afunge goli kapiga juu, kocha lazima anune. Zuchu Twitter amesema kwamba bwana tuache chuki jamani, hata kama asipochukua tusishangae, kwa sababu hata kuwa nominated ni gift tosha as well one present our country. So hayo ni baadhi ya watu ambao wamekuja kuweka maoni yao. Wewe pia weka maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumzia leo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.